Wadau, hii ni mbaya. Ni kama Bahati na Diana wameweza kuingia Illuminati au kuna mtu ambaye anajaribu kuwaekea uchawi. Kumbuka jana ile video, halafu sasa uangalie hii video. Wamepata nyoka kubwa, nyoka refu ndani ya compound yao. Halafu sasa wao wanataka kuimake kama content. Hili si jambo la kawaida jamani. Halafu na quote venye Diana Bahati ameweza kuandika kwenye Instagram ya kwake, "No weapon prospered against us shall prosper in Jesus name." Jamani, hili nyoka ni kubwa tu. Hai. Hili watu wangu ni kubwa, sijaiona kama hili. Sijawahi ona kama hili. Hii hata mimi imenitisha jamani. Hey! What is happening? What is happening? Tuambie tafadhali nini ina happen hapa because hii ni kubwa sana. Jamani, hata kama ni Illuminati, hii hapana. Hii ni kubwa jamani.
Ndio hiyo kichwa, ndio hiyo kichwa. Oneni vile ni refu hata bado haijafika mwisho.
He.
Shit, na ndio hiyo.
Naye Bahati unafaa kuprotect familia yako na unakimbia kimbia hapa kama mama jamani. Bahati, sasa hiyo ni tabia gani? Wewe unaaibisha wanaume. Unafaa kukua picha nzuri kwa familia yako, utuonyeshe venye wewe huogopi. Lakini unaona nyoka hivi unapotea, unaacha hata bibi yako nyuma. But hawa jamaa wanga wananifurahisha. Lakini tuongee on a serious note. Nani anajaribu kuwekea Bahati na Diana uchawi? Hii nyoka ni kubwa jamani.
Nimenotice kwa watu wote mi ndio mwoga, niko ndani na nimetuma watoto wangu nje.
So hata wewe umeshajua wewe ni muoga. Hii ni mbaya jamani. Bahati unafaa kuprotect familia yako, lakini ukikuwa muoga saa hii si familia yako ita... Hii ni mbaya.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Ndio hiyo kichwa, ndio hiyo kichwa. Oneni vile ni refu hata bado haijafika mwisho.
Hiyo nyoka ni kubwa. Kuna watu wanadhania ati ni prank. Hapana, hii si prank. Watu wanauliza hapa, Watchman akakubali nyoka ingie kwa compound ama ilikuwa imelala? Jamani, for your information, ukiangalia hii gate ya kina Bahati, hii gate ya Diana na Bahati inakuanga na mwanya hapa chini. So hata nyoka inaweza pita hapo chini, ama hiyo mlango venye uwanga wanafungua wanasahau, inaweza pita hapo, ama iwe ilirushwa na neighbors. You never know. Mambo ni mengi by the way. Hey! Hii sijaiona. Halafu comment zenu hapa ni zingine ajabu ajabu. Huh? Comments ni zingine ajabu ajabu. Jamani, naona hapa watu kwa comment section wanasema yeye waliingia Illuminati. Oh, sijui Princess Mkuu anasema it prospered against you. This English, okay. We na muna record hii si content. Okay. I need to join. Okay. No weapon what? Aha, yeah. Naona watu wengi wanauliza, kwani Baha ni mama? Anakimbia kuliko bibi yake na anamwacha huko kwa ngoli. Hata mimi ndio nashangaa jamani. Hata mimi ndio nashangaa. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, lakini hapa mimi naona kaa kuna uchawi ilitembea tembea. Diana, are you sure after kuongea jana vibaya hii kitu haiko kufuata? Are you sure? Uko 100% sure? Ama unatuprank na hatujui? You know how content creators akifungua tu kamera huwezi muamini.
Anaweza weka nyoka ya plastic because hiyo nyoka haimove. Ama ina move. Alafu aweke kakamba anajaribu kuvuta hivyo. Alafu anambia it was a prank. We! Naogopa content creator sana siku hizi. But kuongea ukweli, nani huyo anajaribu kuroga Diana? Nani huyo anajaribu kuroga baby girl? Hiyo ni kitu sipendi. Msitufanyie hivyo. We love our signora. We love our señorita. So msimfanyie mabaya, msimtende maovu. Nyinyi watu wa dunia. Kama ni nyinyi mko na hizo plans mbaya mbaya za kumpeleka jamani. Sasa na mtoto angeamka apatane na hiyo nyoka. Kai. Kwanza our very beautiful daughter. Malaika. Hata sijui tungeanzia wapi. Ingekuwa so bad. Sitaki kufikiria because nyoka kiasi hiyo, the nyoka kulingana na venye naiangalia, it's around 2 meters. Unaonanga ile ka pavement gari huanga inawekwa. Na gari inakuanga na body ya, is it 2 meters or more than 2 meters? Si ndivyo? It's around 2 point something meters. If I'm not so wrong. Si 3 meters, inakuanga around 2 point something meters. Alafu hiyo nyoka imekaa kwa hiyo ka pavement yote. So inaweza kuwa 2 point something. Hiyo ni nyoka kubwa. Alafu hii ina happen kwa mtu ambaye ako kwa siasa. Unakumbuka ile uchawi ilikuwa imepelekewa Morara Kebaso, wakatengeneza coffin, wakachora, alafu wakaweka picha sijui ya hawa jamani. Kwa hii industry kuna watu waovu, kuna mashetani na tunafaa kuwakemea. Wedhe tuweke hii familia kwa maombi. Sasa hii ni Holy Thursday na tushaanza kuongelea mambo kama hii. Judas Iscariot. Nani? Who is that doing this to our favorite content creator? I don't like it. I don't like it. Hiyo nyoka ni kubwa wadau. Ngoja.
Ndio hiyo kichwa, ndio hii kichwa. Anani vile ni refu hata bado haijafika mwisho. Shit, na ndio hiyo.
Alafu sasa content creator, hii kazi ya kugeuzanga kila kitu hata kama ni serious, unaichukua, unaitwist, unaiangalia angalia inakuwa content. We huoni ile danger iko hapo? Nakumbuka wanachukua hii na very good camera, so hiyo ni simu. That's an iPhone. Na kuna lighting mzuri, hata mi nashangaa. Hapo hapo ndipo nashangaa sana. So Diana, ulitoka na cameraman wako akakushikia iPhone, alafu akachukua zile lights za kushoot, wakamulikisha vizuri sana, ukazoom, alafu unatuonyesha all these particular moments. Sisemi kitu. Jina yangu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari 1 kinachokuletea update siku zote na udaku. Tuonane, bye bye.